Utalii wa mikutano ni miongoni mwa utalii unaokua kwa kasi hapa nchini. Serikali kupitia Bodi ya Utalii Tanzania TTB imeamua kuanzisha kitengo mahususi cha kuvutia utalii wa mikutano kinachojulikana kama MICE, yani Meeting Initiatives, Conventions and Events or Exhibition. Kitengo hiki kina mamlaka ya kuandaa, kualika na kuvutia mikutano ya kimataifa kufanyika Tanzania. Kitengo hiki kipo chini ya Bodi ya Utalii kikishirikiana na Kituo cha Kimataifa cha Mikutano Arusha AICC ili kufanikisha malengo ya kuvutia utalii wa mikutano na matukio. Kutokana na upekee wa fursa mpya ya utalii, Bodi ya Utalii nchini inaamua kufunga safari kupita maeneo mbalimbali kuangalia namna ambavyo wadau wa utalii wakiwemo wamiliki wa hoteli, wamiliki wa kumbi za mikutano, wamiliki wa mashamba ya zabibu na watengenezaji wa mvinyo, namna walivyojipanga kuwapokea watalii kutoka maeneo mbalimbali duniani wanaoingia nchini kwa ajili ya utalii wa mikutano.
Sisi hapa Chamwino Buigiri, Evas Farm tunapokea wageni ambao wako hapa kwa ajili ya kujifunza, tunapokea wageni ambao wako hapa kwa ajili tu ya mapumziko, tunapokea wageni ambao wako hapa kwa ajili ya kufanya mikutano. Na tunachofanya hapa sisi katika swala la kujifunza ni kuweza kuwapitisha katika shamba letu, wakaweza kujifunza namna gani tunaweza kuandaa shamba letu la zabibu, namna gani tunaweza tukalitengeneza shamba letu ili tukapata mazao ambayo yakinifu kutoka kwenye shamba hilo. Vile vile tunakaribisha watu ambao wako tu kwa ajili wamekuja Dodoma, wangependa kutembea na kuweza kuona zabibu zinatoka wapi na kuna zabibu za aina gani, chimbuko lake ni lipi, je, ni zipi zinafaa kutengeneza mvinyo, ni zipi zinafaa kwa ajili ya kula, ni wakati gani ziweze kuvunwa na ni wakati gani ziko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Lilian Fungamtama ni kaimu meneja wa mikutano na matukio kutoka Bodi ya Utalii nchini, na hapa anazungumzia lengo la kupita maeneo mbalimbali ya utalii.
Bodi ya Utalii Tanzania kwa sasa hivi imeanza mchakato wa kutangaza utalii wa mikutano. Utalii wa mikutano unafanyika katika kuwa ni sehemu ya kivutio kwa wageni wetu toka nje kuja kufanya mikutano na matukio mbalimbali Tanzania. Hivi sasa tumeanza kupita kwenye sehemu za vivutio, lakini pia kupita katika kuangalia maeneo ambayo tunaweza tukafanya mikutano, tunaweza tukafanya vitu vya motisha, incentives na matukio mbalimbali. Utalii wa mikutano ni kuwa kwanza inaongeza hali ya kipato kwa uchumi wetu, hasa kwa fedha za kigeni. Wenzetu wageni toka nje wamekuwa wakipenda kuja Tanzania kuona vivutio mbalimbali, lakini pia kutumia maeneo yetu ili kufanya mikutano katika kumbi zetu kubwa na kumbi ambazo zinaweza zikawahamasisha wao kuona vitu viwili, yani kufanya vivutio lakini pia kufanya mikutano, ambao mwisho wa siku sisi tunaongeza pato letu la taifa katika fedha za kigeni.
Sekta ya mikutano na matukio yani MICE huzalisha takribani dola za Kimarekani milioni 300 kwa mwaka. Hivyo ni fursa kwa Tanzania kuchangamkia, kwani vigezo vyote vya kufanya utalii wa mikutano vipo nchini. Lengo la Bodi ya Utalii nchini kuungana na Kituo cha Kimataifa cha Mikutano Arusha ni kuhakikisha shughuli zinazohusu mikutano na matukio zinafanyika kwa utaratibu na utaalamu wa hali ya juu ili kufanikisha soko la utalii wa mikutano na matukio.
Kituo cha Kimataifa cha Mikutano Arusha kina vituo vikubwa viwili, Arusha International Conference Center kilichopo Arusha na JNICC ambayo ni Julius Nyerere International Conference Center ambayo iko Dar es Salaam. Kituo cha AICC Kina kumbi mbili kubwa, ukumbi wa Simba ambao unaweza kubeba watu 1250 na ukumbi wa Lake Nyasa ambao unaweza ukabeba watu 1000 mpaka watu 1500. Lakini kina kumbi nyingine ndogo ndogo ambazo zinaweza kubeba watu kuanzia watu 10 mpaka watu 1500. Ukumbi wa Simba ni ukumbi ambao una viti ambavyo havisogei. Kwa hiyo ukumbi huu unafaa sana kwa matukio makubwa ya kimataifa na kitaifa na mikutano. Ukumbi wa Lake Nyasa ni ukumbi ambao uko wazi, hauna nguzo katikati, lakini ukumbi huu tunaweza tukaufanyia matukio mbalimbali ikiwemo mikutano, maonesho, makongamano pamoja na shughuli nyingine mbalimbali, kwa sababu ni ukumbi ambao uko wazi. Sisi ni wadau wakubwa sana wa utalii wa mikutano. Utalii wa mikutano tunaufanya kwa nguvu zote na tumekuwa tukiufanya tangu huko nyuma, kwa sababu mgeni anapokuja kutembelea, kufanya mkutano kwenye vituo vyetu, lakini akimaliza kufanya mkutano wake anaweza kutumia tiketi yake hiyo hiyo kutembelea vivutio vyetu vya Ngorongoro, Serengeti, Tarangire, Manyara, Ruaha, Saadani, Mikumi na vivutio vingi tulivyonavyo Tanzania. Hata akienda ufukweni ametumia vivutio vyetu vya utalii. Kwa hiyo tunakuza utalii wa mikutano kwa kukaribisha wageni wa utalii wa mikutano.
Kigezo kikubwa cha kuendesha utalii wa mikutano ni uwepo wa kumbi za mikutano, hoteli na usalama ambavyo vyote vinapatikana nchini, pamoja na vituo vya utalii kama mbuga za wanyama na mashamba ya zabibu ambavyo vinakuwa sehemu ya kuchochea utalii wa mikutano.
JNICC ni kituo ambacho kinamilikiwa na kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha ambacho kinapatikana kule mjini Arusha. Sisi tulianzishwa na serikali hapa mwaka 2015, lengo kubwa likiwa ni kusaidia shughuli mbalimbali za serikali, hasa hasa katika kufanikisha mikutano mbalimbali ya serikali, lakini pamoja na mikutano ya sekta mbalimbali ya watu binafsi na taasisi mbalimbali za kibiashara na za kibinafsi pia. Sasa kwa hapa JNICC tuna jumla ya vyumba 17 vya mikutano, lakini hiki ndio chumba chetu kikubwa zaidi ambacho kinaitwa Selous, ambacho kina uwezo wa kuchukua watu 1000. Na vile vile tuna vyumba vya mikutano vingine ambavyo vinaweza kuchukua watu 10 na mpaka huu kama nilivyosema watu 1000. Kwa nini tunaitwa kituo cha mikutano cha kimataifa? Kama utakavyoona katika ukumbi huu, watu takriban wanaongea lugha tofauti 7 wanaweza kukaa na kuzungumza, kwa sababu tuna vifaa ambavyo vinawezesha jambo hilo kutokea. Sasa kwa mikutano ambayo imekuwa ikiandaliwa ya private sector pamoja na serikali, mara nyingi imekuwa ikileta kwa pamoja watu wengi ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sisi tukaona ni vyema tuweke mifumo ambayo itawezesha watu wanaongea lugha tofauti tofauti kuweza kukaa na kusikilizana. Vyumba vingine tulivyo navyo vinaweza kuchukua watu 10, watu 200, watu 300 na kuendelea. Lakini kama nilivyosema, ukumbi hii ndio mkubwa kabisa ambao unachukua watu 1000. Na sisi tuna waeleza tu watu mbalimbali kwamba ni vizuri serikali na watu wengine wa sekta binafsi wakajiunga katika taasisi mbalimbali za kimataifa ambazo zinaweza kuleta mikutano katika vituo vyetu hapa nchini. Na kwa nini nasisitiza kuhusu vyama mbalimbali vya kitaaluma? Kwa sababu sasa hivi mikutano inazunguka duniani. Tunaona nchi nyingine zinajulikana zaidi kwa kuendesha mikutano kama Geneva na kadhalika, lakini hata sisi Tanzania tukiweza kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa mashirika mengine ambayo yasiyo ya kiserikali wanajiunga katika vyama, viwe vyama vya mambo ya matibabu, vyama vya kibiashara na vinginevyo, basi na sisi tutaweza kupeleka proposal zetu ili tuweze kuhost hiyo mikutano hapa Tanzania.
Mkutano mmoja wa kimataifa huleta watu si chini ya 1,000 kwa mpigo ambao watahitaji kula, kulala, kufanya matembezi baada ya mkutano, hivyo huchochea mzunguko wa fedha na pia kuhamasika kutembelea vivutio vya utalii na kupeleka idadi ya watalii kuongezeka. Kwa bara la Afrika, nchi ya Rwanda na Afrika Kusini zimeanzisha kitengo hicho na kimewaletea mafanikio kwa kupokea mikutano ya kimataifa nchini mwao. Kwa hapa nchini, juhudi za makusudi zimechukuliwa na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya Bodi ya Utalii ikishirikiana na Kituo cha Kimataifa cha Mikutano Arusha AICC kwa kufanya vikao na wadau wa utalii juu ya upokeaji wa fursa hiyo. Bodi ya Utalii imeendelea kuwa miongoni mwa sekta zinazochangia maendeleo ya uchumi wa taifa kwa kuchangia asilimia 17.2 ya pato la taifa, ambayo ni zaidi ya asilimia 24 ya mauzo yote ya nje na zaidi ya asilimia 11 ya ajira zote zinazotengenezwa nchini. Kuwepo kwa utalii wa mikutano kutachochea zaidi ongezeko la pato la taifa nchini na kutoa fursa nyingine ya ajira.